Habari yako mtazamaji, karibu tena NATUREMED Supplies kwenye chaneli yetu inayohusiana na masuala ya afya. Unajua kwamba usingizi ni mzuri kwa silaha yako ya siri ya ngozi ya mng'ao, akili ya utulivu na mwili wenye afya. Wanawake wengi wanahangaika kwa matatizo ya afya, uzito kuongezeka na msongo wa mawazo bila kujua kwamba suluhisho linaweza kuwa rahisi la kulala vizuri. Leo tutakueleza kwa nini usingizi umekuwa ni dawa bora zaidi kwa afya ya wanawake na jinsi inavyoweza kuboresha afya yako na maisha ya kijumla. Hakikisha unakaa hadi mwisho kwa sababu kuna siri nyingi ambazo hujawahi kuambiwa. Mimi naitwa Dr. Mkina, namba zetu za simu zinapita chini ya skrini ya video hii. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Salia nasi hadi mwisho ili upate kujua umuhimu wa usingizi. Namba 1 ni usingizi na uzuri wa ngozi. Wanawake wengi hutumia pesa nyingi kununua vipodozi vya gharama kubwa bila kujua kwamba usingizi wa kutosha ni tiba bora kwa ngozi yenye afya. Wakati wa kulala, mwili huzalisha collagen ambayo huweka ngozi yako ikiwa nyororo na yenye mvuto. Pia, usingizi hupunguza viwango vya cortisol ambayo inahusiana na kuzeeka pamoja na chunusi. Namba 2 ni usingizi na afya ya homoni. Homoni za wanawake zina mzunguko maalum unaohitaji usingizi wa kutosha ili kudhibitiwa. Kupungukiwa na usingizi kunaweza kusababisha usawa mbaya wa homoni kama estrogen na progesterone, hali inayoweza kusababisha matatizo ya hedhi na uzito kuongezeka na hata matatizo ya uzazi. Namba 3 ni usingizi na afya ya akili. Wanawake mara nyingi hukumbwa na majukumu mengi ya kifamilia, kazi na maisha ya kijamii. Ukosefu wa usingizi huathiri moja kwa moja uwezo wa kufikiri, kuamua na kutunza kumbukumbu. Ukosefu wa usingizi huongeza hatari ya kupata msongo wa mawazo na kuwa na wasiwasi. Unapopata usingizi wa kutosha, akili yako inakuwa makini na unakuwa na uwezo wa kufanya maamuzi sahihi na kwa urahisi zaidi. Namba 4 ni usingizi na udhibiti wa uzito. Unajua kwamba ukosefu wa usingizi unaweza kula zaidi bila kujua. Hii ni kwa sababu usingizi hudhibiti homoni mbili muhimu zinazohusiana na njaa. Ghrelin husababisha njaa na leptin hudhibiti njaa. Unapokosa usingizi, ghrelin huongezeka na leptin hupungua, hali inayofanya ujisikie njaa muda wote, jambo linaloweza kusababisha uzito kuongezeka. Namba 5 ni usingizi na kinga ya mwili. Kama wewe ni mwanamke, mwili wako unahitaji kinga madhubuti dhidi ya magonjwa. Kupata usingizi wa kutosha huimarisha mfumo wa kinga na kusaidia mwili kuzalisha seli zinazopambana na magonjwa ya maambukizi. Unapokosa usingizi, unakuwa kwenye hatari kubwa ya kuugua mara kwa mara na kupata maambukizi ya bakteria na virusi kwa urahisi. Namba 6 ni usingizi na afya ya moyo. Wanawake wapo kwenye hatari kubwa ya kupata matatizo ya moyo kutokana na mabadiliko ya homoni na msongo wa mawazo. Usingizi wa kutosha husaidia kupunguza shinikizo la damu na kudhibiti viwango vya sukari mwilini na kupunguza hatari ya kupata magonjwa ya moyo. Unapokosa usingizi, mwili wako huongeza uzalishaji wa homoni ya cortisol inayosababisha shinikizo la damu na matatizo ya moyo kwa muda mrefu. Namba 7 ni usingizi na uwezo wa kuzaa. Kwa wanawake wanaopanga kupata watoto, usingizi wa kutosha ni muhimu kwa uzazi wenye afya. Kupungukiwa na usingizi kunaweza kuathiri uzalishaji wa homoni za uzazi kama FSH na LH ambazo ni muhimu kwa kutungwa mimba. Ikiwa unatafuta ujauzito, hakikisha unapata usingizi wa kutosha kila siku. Namba 8 ni usingizi na ubora wa mahusiano. Wanawake wanaokosa usingizi mara nyingi hukumbwa na mabadiliko ya hisia na hasira zisizo na sababu na kukosa uvumilivu katika mahusiano yao. Mwanamke unapopata usingizi wa kutosha huongeza uwezo wa kudhibiti hisia zako na kuwasiliana vizuri na kuwa na mahusiano yenye furaha na utulivu. Namba 9 ni usingizi na utendaji kazi. Umewahi kuhisi kuchoka kazini, kushindwa kuzingatia au kufanya makosa madogo madogo? Ukosefu wa usingizi huathiri uwezo wako kufanya maamuzi sahihi na kutatua matatizo na kushindwa kuwa mbunifu. Wanawake wanaopata usingizi wa kutosha huwa na ubunifu mkubwa na ufanisi zaidi na maamuzi bora kazini. Namba 10 ni usingizi na urefu wa maisha. Tafiti zinaonyesha kuwa wanawake wanaolala kuanzia masaa 7 hadi 9 kwa siku wana uwezekano mkubwa kuishi maisha marefu na yenye afya. Ukosefu wa usingizi unaongeza hatari ya magonjwa sugu kama kisukari, shinikizo la damu na hata saratani. Hivyo kupata usingizi wa kutosha sio kwa ajili ya leo tu, bali ni kwa ajili ya maisha yako yote. Kwa hiyo dada yangu, usingizi sio anasa, ni hitaji la msingi kwa afya na uzuri wako. Hakikisha unapata angalau masaa 7 hadi 9 ya usingizi kila siku. Unapopumzika vizuri, mwili wako unakuwa na nguvu zaidi, akili yako inakuwa na utulivu na ngozi yako inakuwa angavu. Bila shaka umejifunza kitu kipya leo kupitia video hii. Tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kuona video zetu pale tunapoziupload. Like pamoja na kushare na marafiki zako ili kuwaelimisha zaidi kuhusu faida za usingizi juu ya urembo wao. Kumbuka, NATUREMED Supplies inahakikisha uzima asilia kwa kila mtu. Namba zetu za simu zinapita chini ya skrini ya video hii. Asante kwa kutazama video hii, tukutane tena kwenye video zijazo.